Uhusiano wangu na Rais Ruto ni kwamba mimi ni governor, yeye ni president wa Kenya. We relate like that. Au kwa national government na the county government. Na uhusiano wa national government na county government unalindwa ni katiba. How do we relate? Namna hiyo. Yeye ni rais wa Kenya, sina rais mwingine kwa sasa, yeye ni rais wa Kenya. Sijui kwa nini watu wanataka tukuwe na uhusiano zaidi ya hiyo. Ndio tufanye nini? Ama imemzuia nini kufanya kazi ama imemzuia yeye kufanya nini? Yeah. Ile mengine tu labda watu wanakuja wanataka kuwa karibu na urafiki na nini. But you see, marafiki huchaguliwi na mtu. Wewe mwenyewe unachagua nini? Unachagua marafiki. Na hii Trans Nzoia pia iko Kenya. Na yeye ni rais wa Kenya, sio? So lazima pia angalie Trans Nzoia kama part of Kenya, na kama maendeleo yanakuja hapa yaje tu, haimaanishi kama anatembea labda msikizane vizuri maendeleo yasikuje. Maana vile nimesema hata watu wa Trans Nzoia pia wanafanya nini? Wanalipa ushuru. Lakini kama tungeambiwa kwamba kwa sababu gavana anatembea anaongea mambo kadha ya kadha kuhusu serikali, wakazi wa Trans Nzoia wasilipe ushuru, maana mtu aletewa maendeleo, mimi naona katakuwa kama ni sawa sawa tu. But as long as you are paying tax, it doesn't matter. Wewe kama gavana unashirikiana namna gani na rais. Na Wakenya wakumbuke kwamba hii mambo ya kuwa na katiba mpya ambayo iliweka counties ilitakana kuaddress masuala kama hayo ya kuondoa mambo ya siasa mbaya, maisha mabaya. Yaani lazima ukuwe basically a sycophant, yule ambaye anaenda kuimbia rais na kufanya nini ndio upate money, upate maendeleo. Ndio unaona viongozi anaenda kwa mkutano, rais yuko pale, anamwomba barabara, anajua barabara iko kwenye bajeti, lakini kwa sababu atakuwa karibu na yeye, anaomba nini? Anaomba barabara. Kama hiyo sehemu haina budget kwa mfano, inamaanisha kwamba wale ambao wako nje ya serikali wako wanatoa barabara lazima wanyang'anywe. Huyu sycophant afanye nini? Apewe barabara. Tutaishi hivyo kweli? Yeah, tutaishi hivyo kweli? Why can't we just do the right thing? Kwamba kila Mkenya ako na haki kupata huduma kutoka kwa serikali. Wakazi wa Trans Nzoia wako na haki kupata share kutoka national government. Sio lazima mimi nikuwe rafiki ya president. No, it's not a must.